La vijana wenye umri chini ya miaka 20 katika michuano ya vijana ya TFF Under 20. Waamuzi wanaziongoza timu zote mbili kuingia uwanjani, na hii ni kutokana na matokeo ambayo waliyapata katika michezo iliyopita.
Bibi na mabwana, karibuni.
Fair play, mchezo wa ungwana. Katika picha pamoja Epimac Evarist anaendelea katika lango, lakini vile vile Omar Hassan Yaya ni nahodha ambaye anaendelea kukiongoza kikosi hichi akicheza eneo la katikati ya uwanja, lakini Ramadhan Abdallah Chimagae, mwamuzi wa kati ni Hassan Mapocho kutoka mkoani Tanga, Haji Salum kutoka Dar es Salaam na Omar Hassani kutoka mkoani Lindi wakiwasaidia, wakati Tobias Someke kutoka Dar es Salaam. Wao kikosi chao Elia Karani Mdeme ameanza katika lango, lakini Nasir Mkeyenge na Abdara Msawanga. Kocha tayari kipenga chake kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 90 za mchezo wa mwisho wa kundi A. Salim Bonde ni kocha wa Mtibwa, ni Nasir Mkeyenge ule, weka mpira mrefu juu, lakini bado anaweka cross ndani, lakini anaondosha Alfred John Sahau. Kimbilia kule Ramadhan Chimagae ndani ya boksi, weka pass kumtafuta Derek, lakini mpira umeondoshwa. Omar Hussein Yaya akapenyeza pasi kumtafuta Derek Chimagae, kiungo Derek Christian Mtunu katuliza, amemwacha mtu chini. Wow, anamimina cross kule ndani ya boksi, Haruna pigwa. Wameanza fupi tena, Harun Runisa huyo hapo tena, atafanya nini? Harun imekula nguzo. Razak mimina cross huku ndani, aruka kichwa. Magae kama anapiga anafinya, weka ndani huku, bado katika eneo la hatari, lakini mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi. Marashi Alvin kaitenga kwa Derek Christian ndani ya eneo la hatari, lakini Elia Mdeme. Mali itachezwa wapi? Tenga amecheza. Mashujaa nawekwa mpira kule, lakini anaocheza mlinda lango wa Mashujaa bado. Razak ameshindwa kuondoa. Chimagae ameruka kichwa, lakini bado anakokota mpira akilitafuta lango la wapinzani, lakini madhambi amefanyika na kadi ya njano katika mkono wa mwamuzi Derek Christian Mtunu amefanyiwa madhambi. Ratibu Karen Kizega jaribu kupenyezwa pasi katika eneo la hatari, Derek Christian amecheza Elia Mdeme anaanza kufungua mapafu kulitafuta lango la wapinzani, mwekea Chimagae, lakini mpira unaishia katika mikono ya Elia Mdeme. Omar Hussein Yahya tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika. Hassan Mapocho kutoka mkoani Tanga, kipenga chake kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Omar tena Hussein Yahya, mimina cross, Chimagae, kocha msaidizi Abdulrazak tena anapita katikati yao na kwenda zake. Cholo Habibu Gaston anamimina cross kule, Abdulrazak anasema njoni huku, moja mbili, tunaondoka, tunaondoka. Awa! Mashujaa mapigo na mwendo wakiwa wametangulia mikono kiunoni. Epimac Evarist haamini kama anaruhusu bao la tatu katika michuano hii ya hatua ya nane bora. Salim Bonde kocha kama ilivyo kwa Shaban Nditi msaidizi wake, wote wametoa macho wakiwa hawaamini. Mashujaa wakifunga bao lao la 29, idadi ya jumla tangu hatua za awali, makundi ya awali. Hii ni nane bora. Sahau kuokoa, yuko chini Razak Hassani, lakini vile vile Marashi Alvin wanaendelea kupasha misuli joto kabla ya kuangalia nafasi ya wakubwa kwa wadogo. Shaban Musa Nditi, nyota wa zamani wa Mtibwa, akaitumikia Simba na kurejea tena Mtibwa, kiungo wa chini mwenye utulivu kwelikweli, composure ya hali ya juu. Cross yake kwa mguu wa kushoto, lakini tayari walikuwa katika nafasi ya kuotea. Clavian Lame kurusha mpira mrefu juu, bado katika eneo la hatari. Derrick amecheza! Wow! Samuel Amecheza Elia kumkatalia Samuel asiandike bao lake la 10, mabao 9 mpaka hivi sasa katika miguu yake. Weka kona ndefu huku, bado weka pasi kule, Gaston anaondoka na mpira sasa. Gaston atafanya nini? Anaweka pasi kumtafuta Nasro Charo. Utapenda unachokiona, utapenda unachokishuhudia. Anaumwa muuguzi na mgonjwa anapona. Walionekana kuwa katika hali nzuri Mtibwa kabla ya mchezo, wakiwa wanatafuta nafasi ya kwenda nusu fainali, lakini wamekuwa ni mashujaa ambao mpaka hivi sasa wanaonekana kuwa na uhai zaidi kuliko Mtibwa. Makocha wameingiwa ubaridi licha ya hali ya joto ya jiji la Dar es Salaam, lakini hali iko tofauti kwao, kama ilivyo pia kwa Ramadhan Isa Mohamed. Cholo Habibu Nasor, Clavian Lamek weka mpira ndani, lakini wanaondosha Mashujaa. Anafinya ndani ya boksi, anachukua tena mpira. Isaac Abdallah Rashid ametengewa pasi, Ramadhan Elia anatembea huku na huku akiwa haamini kama ameruhusu bao. Ramadhan Isa Mohamed, nyota aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Chimagae, anaandika bao la kwanza kwa upande wa Mtibwa. Anaweka pasi kule, anageuka tena Ramadhan, lakini anayeongoza kwa mabao ni nyota wa Mashujaa Abdul, ambaye pia anaitumikia timu ya kubwa ya Mashujaa. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Mashujaa. Cholo Kafti Marcel anaingia. Au Mtibwa moja mpaka hivi sasa, Mashujaa wakiwa na mabao mawili. Mwamuzi amemwonyesha Gaston kadi ya njano, lakini kwa mujibu wa kumbukumbu zangu Gaston ana kadi nyingine ya njano, ndiyo ni kadi nyekundu. Kwa hiyo yule ambaye ameingia inatakiwa atoke, kwa sababu tayari Gaston Leonard alikuwa na kadi yake ya kwanza ya njano aliipata kwa kuchelewesha muda. Kadi yake ya pili ameipata kwa kuchelewesha muda, kadi nyekundu. Lakini vile vile kadi nyekundu katika bench, hataki kutoka. Angalia Gaston kwa namna ambavyo haamini kama ameonyesha kadi ya njano, lakini yule pia ambaye alitakiwa aingie naye anatoka. Gaston Leonard Makuu, kadi nyekundu imemhusu. Kadi zote mbili za njano alizopata ni kwa upotezefu wa muda. Seleman Asei inambidi arudi katika bench ili kusubiri tena. Mimina cross huku ndani, juu juu, anaruka kichwa na kucheza kipa. Nasri Mkeyenge amemgongesha Clavian Lamek, mpira umeenda nje, inakuwa ni goal kick. Wako chini wachezaji wawili wote. Mimina cross juu juu huku Jackson, mpira umeelekea nje. Samuel anang'ang'ania kupiga mpira, mpira unapaa. Ramadhan Isa Mohamed amewekwa katika ambulance kwa ajili, kaweka mpira kwake Imani ndani ya boksi. Imani mimina cross huku ndani, Samuel imekula nguzo. Derrick imepaa juu kabisa. Ni tukio la mwisho kwa mujibu wa kipenga cha mwamuzi wa mchezo Hassan Mapocho kutoka Tanga.
Mtibwa akikubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Mashujaa ambao wamepata ushindi wao wa kwanza katika hatua ya 8 bora. Mtibwa akiwa anapoteza mechi yake ya pili, alifungwa na Mbeya City wanakomakomanya, amefungwa na wana mapigo na mwendo Mashujaa,
Dakika 60 za mchezo zimetamatika. Mashujaa FC
mwendo wakiwa wameumaliza namna hiyo.
goli 2 na Mtibwa Sugar and Friends goli 1.
Kipigo cha mabao 2-1, Mashujaa 2 Mtibwa 1, mpira ukiwa umemalizika hivyo kutoka katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Mabibi na mabwana, kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena kesho.
Sauti ya Petro Mzigu ilikuwa ikiunguruma kwa dakika zote 90.